To the next one.
Aturusha roho jamani.
Amejua kunivuruga jamani. Anyways, so on to the next one inatoka kwa S2kizzy, ambapo leo ni kumbukizi ya kuzaliwa. Na kama unakumbuka kwenye ngoma ya Gibela Remix ambapo yupo pia Rayvanny, si ndio?
Oh yeah.
Na Chino kama sikosei, sio eh?
Of course.
Ehe. Ambapo baada ya, of course, hii ngoma unajua watu wengi walikuwa wanahisi pengine ile verse ambayo ameimba South Africa, namzungumzia Mfana Kagogo, si ndio?
Mm. Mhm.
Watu wengi walikuwa wanahisi ni S2kizzy, si unanielewa?
Wako nahisi ni sauti ya Stukizi.
Ehe, so ilisambaa pia video clip ambayo ilimuonyesha Mfana akifanya interview na kuimba verse hiyo hapo, ambapo wengi walikuwa wanajua kwamba ni verse ambayo ameimba S2kizzy. So mara baada ya kuona hiyo video hapo ndio watu wakagundua kwamba okay, sio verse ambayo ameimba S2kizzy na vitu kama hivyo.
Mm, mm, mm.
Asa leo kwa sababu ni siku ya kuzaliwa kwa S2kizzy, tumepiga naye story na ametuchana juu ya ukweli wa verse hiyo hapo ambao watu wengi wamekuwa hawaelewi juu ya nani ambaye alikuwa ameimba kipande hicho hapo.
Mm.
Hiyo nyimbo watu wameshindwa kuelewa. Mimi nimeimba kipande cha kwanza, yeye akaja kunidaka mbele. Ukisikiliza utajua. Wanashindwa kuuliza vitu vizuri, wabongo bwana wafuatilie. Mimi nimemdaka mbele, mimi nimemuimba mwanzo hadi karibia na chorus, ndo kadaka yeye kaimba kidogo tu. Kuanzia hapo alipoimba yeye hapo.
Jamani wabongo.
So watu walikuwa wanachanganya, unajua watu wengi walikuwa wanajua ni sehemu ambayo ameingiza S2kizzy, lakini ni verse ambayo ameingiza South Africa ambaye anafahamika kwa jina la Mfana, sijui unanielewa?
Let's Stukizi. Mm. Mhm. Mhm. Yeah.
Ehe, so S2kizzy anasema yeye alimdaka kwamba yani baada ya yeye kumaliza ikaja ndo S2kizzy, sio unaelewa, kitu ambacho watu wengi pia walikuwa wanachanganya na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Mm.